لله الذي نحمدك اللهم يا من عودتنا من الشريعة المحمدية الواضحة بطلب الأنكحة المرضية، وأحل لنا من الحرائم الأربعة ما من آياته القرآنية، ومن اللقاء ما ملكت أيدينا من أعطاءته السنية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الأرض الأرضية والعجمية صلى الله عليه wasallam وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nafikiri tumekusanyika kwa ajili ya jambo la ndoa, na alhamdulillahi rabbil alamin, huu ndio muda wetu wa kulianza jambo letu rasmi. Kwa hiyo ratiba kama ambavyo tumeipangilia wenyeji wenu ni kama ifuatavyo. Kwanza tutaanza na ufunguzi wa fatha kutoka kwa mzee wetu miongoni mwa wazee wetu katika hadhara hii. Alafu baada ya fatha na dua, kitakachofuata moja kwa moja ni kufungwa kwa ndoa. Itakapokamilika ndoa, kitakachofuata ni wadhi, nasaha kwa lugha nyingine. Baada ya nasaha tutamalizia atri ya nne, na baada ya atri ya nne tutapata mwongozo nini kinachofuata, ambacho ndicho kitakuwa baada ya hicho ndiyo ruhusa itakuwa imepatikana. Kwa hiyo tunaomba tuwe watulivu na tuwe hadhiri katika hili, kwa sababu sisi ni mashahidi kwa upande mwingine katika kuliangalia hili linakwenda kwa ukamilifu, na tutakuwa mas'ul pia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu na sisi ni sehemu katika hii ndoa. Kwa hiyo karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala salihin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala subhana wa bitali kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijapatia hapa mzee atutilie fatha, jambo la kwanza ambalo limeshaelezwa hapo kuijua ratiba jinsi ilivyo. Linalofuata ni kwamba tutaifungamanisha ndoa hapa kati ya Bwana Ahmad Juma Magee ambao atafungamanishwa ndoa na Bi Fatma Ismaili Kiwango baada ya hutuba ya ndoa ambayo ndio itakayofuatia kufungamanishwa kwa ndoa, hadi ijabu na kabuli. Kwa hiyo inshallah tunakuombeni tuwe hadhiri na tukae katika ibada kama inavyotakikana, kwa sababu hii ni ibada miongoni mwa ibada ambazo zinapendelewa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na jamii ya wanadamu kwa ujumla. Kinyume chake huwa ni chukizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah mzee wetu hapo, maana huyu mzee nafahamiana naye muda mrefu haswa masjidi pale Mtoro. Kwa hiyo tupigie Fatiha.
اللهم تقبل دعاء وأمورنا وكل ما يفعل هنا ببركتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا أرحم الراحمين. اقضنا حاجات في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. ربنا سهل لنا أمورنا هذا يا أرحم الراحمين. ربنا سهل لنا أمورنا هذا يا أرحم الراحمين. وتقبل ما رزقنا يا أرحم الراحمين برحمتك وعزتك يا أرحم الراحمين. بارك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ma yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran kathiran kathiran, amma ba'd.
Qala Allahu ta'ala: ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidha: ya ayuha alladhina amanu taqullaha ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidha: ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu katika imani, tumezisoma aya hizi kama nne. Aya ya kwanza iliyoko katika Surat Al-Imran, kitabu yake imekuja kwa walioamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mola wenu, haka tuqatihi, ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije, khalaqakum min nafsi wahida, enyi ambao kwamba, enyi watu, muogopeni Rabbi wenu ukweli huo wa kumwogopa. Ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi nyote kutokana na nafsi moja. Mpaka mwisho wa aya kule anazungumza na akaeleza wanaume wengi na wanawake wengi kutokana na wawili hao, katika kufupisha muda. Pia khitabu nyingine imekuja katika Surat Al-Ahzab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, taqullah, muogopeni Mola wenu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno madhubuti, maneno ya kweli. Kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu atakutengenezeeni mambo yenu na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo al-aya mpaka mwisho wa aya, wote kwa pamoja tuseme nastaghfirullah. Na alikuwa anafuata ni babu mtu ndio aliyekuwa walii, na yeye katoa idhini kwa mjukuu wake, yeye yuko mbali. Kwa hiyo kawaida anapotoka babu, kama hayupo baba, hayupo babu, hayupo, anayefuata kwa uwalii ni kaka wa muolewaji, wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo inakwenda daraja hizo, afu baadaye kama wapo hao kaka wanafuata baba zake wengine wa yule binti ndio wanaofuata. Hizo ndio taratibu. Na mpaka nafasi huko ya 10 inachukuliwa na kadhi ambaye ndio atasimamia ndoa, anakuwa ni sehemu ya uwalii. Kwa kuwa bi harusi yeye ndio ndoa yake ya kwanza, hapana haja ya kwenda kumuuliza moja kwa moja, jukumu liko kwa walii. Na mpaka tumekusanyika hapa ni kwamba ni tayari kwamba muolewaji yuko tayari kufungamanishwa ndoa na huyu ambaye yuko hapa mbele yetu, Bwana Ahmad. Kwa hiyo inshallah moja kwa moja tuingie katika ijabu na kabuli. Jina lake Ahmad Juma Magere.
Ahmad Juma Magere. Nakuoza dada yangu Fatuma binti Ismail kwa mahari mliyokubaliana. Unakubali? Naam, nakubali kumuoa dada yako Fatuma binti Ismail kwa mahari tuliyokubaliana. Nimekuoza, nimemuoa. Barakallahu laka wa baraka alayka wa
Wote tusimame inshallah, tumpe kama mzee alivyoongoza kwa maneno hayo ndio aliyotumia Mtume, barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fil khair. Kwa hiyo tunampa mkono kwa uchache, alafu kisha shekhe tutampa atupe waadhi.
Bwana harusi simama bwana, wewe kijana bwana. Bwana harusi simama.
Bwana tunataka mje mumpongeze. Unaona hata simame.
Jamani, mnampa mkono. Mrudi kukaa kama mlivyokuwa mmekaa. Mrudi kukaa kama mlivyokuwa mmekaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Bila shaka tumekusanyika hapa kwa jambo adhimu, jambo la ndoa, nikah, ambapo jambo hili ni jambo la historia ya mwanadamu tangu kale. Allahu Jalla waala alipomuumba Adam alayhi salam, pia alimuumbia mkewe. Waliposhushwa ardhini wakawa wanazaana, pia walikuwa na mtindo wa kuoana. Jambo hilo likaendelea na likawa linarithishwa kizazi hadi kizazi mpaka hii leo, na ni jambo la kimaumbile ambalo liko katika maumbile ya mwanadamu, jambo ambalo liko katika fitra. Watu wanaweza wakabadilisha maumbile haya, lakini wanashindwa. Watakaa, mtu anaweza akachukua akampenda binti huko mtaani, akamchukua akakaa naye, lakini nafikia kipindi wanaona bwana, ngoja tukafunge ndoa. Wanaweza akakaa mpaka wengine wamekuwa wazee, lakini bado kuna kitu kinawakereketa, wanaona bado kuna kitu fulani kwenye maisha yetu kimepungua, ni ndoa. Basi watakwenda kufunga ndoa, kukabidhiwa rasmi na wahusika. Jambo la ndoa ni ibada, ni ibada adhimu, nayo imewekewa taratibu zake Kiislamu. Walikuwa watu wakioana enzi hizo za jahilia. Uislamu ulipokuja ukarekebisha baadhi ya mambo na baadhi ya mambo mengine ikawa Uislamu umeafiki ambayo yalikuwa yakifanyika enzi hizo. Hivyo ni jambo ambalo ni la kiibada na lina taratibu zake za kisheria. Hapa tunaona kuna bwana harusi kijana ambaye ameamua kuoa baada ya kufikia ule umri au kufikia ule wakati ambao Allah Jalla waala alikuwa amempangia ukifika wakati huo aoe. Nampongeza kijana huyu kwa kuchukua uamuzi huo na kadhalika kufuata taratibu. Waona wazazi wa binti wamekaa wamekubaliana, kutoa maelekezo, mke wangu fanya hivi, mke wangu hapa hivi, twende hivi, twende hivi, ili ndoa yetu idumu na tuweze kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwanadada kwa ajili ya kumwelekeza. Sio maana yake kuwa juu yake basi wewe ndio utakuwa dikteta, la, bali ni maelekezo na baina ya familia yako na familia ya mzee Kiwango. Hawa watu wa ukoo wa Kiwango hivi sasa ni wakwe zako. Hapa kuna Bwana Abbas, wakwe wana heshima na nafasi yao ya juu kabisa, yaani kama
Sema naam.
vile Wazazi wako kadhalika, ndivyo hivyo hivyo heshima hizo uzifanye kwa wakwe zako, kwa maana ya ukwe. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alimuoa Fatima binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Japo Ali Mtume ni kaka yake Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kwa upande wa baba mdogo, lakini Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa akichunga heshima zile za ukwe kwa baba yake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilifikia kuna baadhi ya masala akitaka kuuliza hawezi kwenda kuuliza kwa Mtume moja kwa moja, kutokana na nini? Kutokana na adabu. Anasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kuntu rajulan maddaa, nilikuwa ni mtu ambaye natokwa na madii kwa wingi. Madii inafahamika, ikizungumza wale waliopita madrasa wanafahamu nini madii. Kuntu rajulan maddaa, nilikuwa ni mtu ambaye natokwa na madii. Sasa anapata nguo zangu, fastahyaitu an asala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limakanati ibnatihi indi, nikaogopa sana kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masala haya, masala yanahusiana na hizo sehemu, nikaona ni shida kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nafasi ya binti yake kwangu. Fa arsaltu Miqdada, nikamtuma Miqdad bin al-Aswad aende akamuulize Mtume masala haya. Sasa tunakuta kwamba heshima iliyokuwepo kwa Ali radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni jambo kilichopelekea heshima ile, pamoja na utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa aheshimiwe, lakini kuna suala ambalo Ali radhiallahu anhu angemuuliza tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili jambo vipi hukumu yake, lakini kutokana na nafasi ya ukwe alimtuma mtu aende akamuulizie ili aweze kumpatia majawabu yaliyofanana na hukumu ya hilo suala. Kwa hivyo kwa bwana harusi mumwambie barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairi. Naam, na hayo ndio maneno ambayo tu yanatakiwa aambiwe. Mpaka sasa hivi ukija kumpa mkono, watakikana umwambie maneno hayo. Hiyo ni dua muhimu kwa mumeo. Mwanamke anatakiwa awe na taa kwa mumewe. Miongoni mwa ibada kubwa za mwanamke ni kumtii mume wake. Yatakikana ufahamu ya kwamba Bwana Ahmad ndiye kiongozi wako katika nyumba na ndiye ambaye atakaye kusimamia mambo yako. Huruhusiwi kutoka nyumbani bila idhini ya Bwana Ahmad. Japo kina mama wanaona kama huu ni utumwa ni kadha, lakini hii ndiyo dini. Hii ndio nini? Hii ndiyo dini. Ahmad ndio ambaye atakuruhusu, nataka kwenda kumwangalia mama, ndiye atakuruhusu. Atakwambia hapana, ni hapana, usiende, usiende. Mama anaumwa sana, ndiyo anaumwa sana na mimi najua, lakini leo usiende, basi usiende. Usitoke ndani kwa kurupuka, oh, mume gani hamheshimu hata mama yangu, hamjali. Naam, hapana. Ni katika taa, katika kumtii mume. Kwa hivyo watakikana umtii mume wako, na ibada yako kubwa iko kwa mumeo. Kwa hivyo ukimtii mumeo jinsi inavyotakiwa, ukaswali swala zako tano, ukafunga saumu yako ya Ramadhani na ibada zingine unazoziweza ukazitekeleza, basi wewe una nafasi ya kuingia janna. Lakini ukimwasi mumeo, hata ukiswali, hata ufanye vipi, wewe utakuwa ni mtu ambaye wa hali ya chini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umefanya makosa makubwa sana ya kumwasi na kumpinga mumeo. Na mke na mume mshirikiane pamoja katika kujenga nyumba yenu, katika kujenga familia yenu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Amin ya rabbal alamin. Nimeshamaliza sasa, mengine basi kwenye binamu nini.
Mwangalie bwana harusi kama ndio wewe. Mwangalie. Mwangalie mkeo.
Leta huku dada.
Hmm?
Pete mshika huku.
Mama watoto wao kijana
Ameanza maji unamvisha mke wako. Hiyo ndio ongea. Haya, mpe na hiyo ile ya uchumba mpe. Mvishie hapo hapo. Mpe mke.
Nivalisha mimi mke mwenza, nivalisha mimi mke mwenza. Nivalisha hapa mimi mke mwenza. Au nivalisha kweli.
Mkono wa kushoto.
Harusi huko tukuona. Mimi natoka watu weusi sana.
Mkumbatie basi. Amadi. Mkumbatie mke wako. Bi harusi.
Jue bwana, enzi zenu mlikuwa hamna hivyo vitu. Enzi zenu mlikuwa mnachukuliwa tu. Mlikuwa mnachukuliwa tu. Mpiga picha.
Sema sasa na mimi.
Bibi, zamani mlikuwa mnachukuliwa tu.
Na mabaibui.
Watu
Dada, simu yako dada, rudisha nyuma.
Bana.